Wa bodaboda. Unajifunza leo asubuhi pikipiki, jioni wewe unafanya biashara ya bodaboda tayari. Haipendezi, haipendezi, haipendezi. Vijana wetu wa bodaboda, nyinyi ndio mna nguvu, mnakufa sana.
Kweli.
Jana nilikuwa naangalia matukio ya ajali barabarani, asilimia takriban 90 zote ni bodaboda. Wawili wamegongwa wamekufa, watatu wamekufa, wangapi wamekufa. Hebu vijana wa bodaboda tujaribu kuwa makini. Na si wenyewe tunakuwa abiria tuwe makini pia. Mtu asikimbize bodaboda spidi kali na wewe ni abiria ukakubaliana nayo. Sawa sawa jamani?
Sawa sawa.
Sawa sawa. Ujambazi ukoje hapa mjini? Kwa bunduki?
Hakuna kabisa.
Eh?
Hakuna.
Eh? Kwa nini hamna?
Kazi nzuri ya mheshimiwa.
Mtu anachukua bunduki anakwenda kumuua Mtanzania mwenzake kwa sababu ya kutaka mali, sio? Vijana wenye nguvu anajiingiza ni kibaka, anapola. Anazunguka kwenye nyumba za watu anaiba, unavunja usiku anaiba. Wewe ni kijana mwenye nguvu, yani utaiba mpaka lini? Man? Unakuwa babu, unakuwa mwizi tu, sio? Kwa hiyo vijana wenzangu, vijana wangu nawaambia kama kuna mtu ana tabia namna hiyo mwambie aache. Siku zote biashara ya uhalifu huwa hailipi. Sawa sawa ndugu zangu? Mmenielewa vizuri? Mmenielewa vizuri? Nimeanza na bodaboda, nimezungumzia uhalifu wa aina yoyote. Lakini kuna wengine wanajiingiza kwenye wizi wa mifugo pia. Kwa sababu kuna watu wanafuga fuga. Utaiba ng'ombe mpaka lini? Unaiba mbuzi mmoja unakwenda kuuza unapata shilingi 20,000, itakusaidia nini? Kikubwa ni kujipanga kwenye swala zima la ujasiriamali. Kwenye swala zima naona hapo wanalima sana nanasi, wanalima kwa wingi. Na ukiona mwenzako anakengeuka mwambie bana, hatuendi. Maisha ni namna gani unajitengenezea wewe mwenyewe. Huwezi kupata maisha kwa kumuibia mwenzako. Huwezi kupata maisha kwa kufanya mambo ya mabangi mabangi. Unakuta kijana mdogo ana miaka 20 anavuta mabangi. Hebu anavuta mabangi hapa onyeshe mkono. Anayevuta bangi anyoshe mkono. Uwanja wetu ambao mara nyingi ndio ambao tunafanya mazoezi, tunasema ni uwanja wa utayari. Kwa hiyo uwanja huu kwa kweli umekaa muda mrefu sana ukiwa wazi, hauna majengo. Nichukue nafasi hii kwa kweli sana kumpongeza RPC wa Kilimanjaro, kaimu RPC wa Kilimanjaro, RPC wa Tanga na kaimu RPC wa Arusha. Mara ya mwisho tulipokuja hapa mwaka jana walisema kwa kutumia wadau welevu haya maeneo watajenga majengo ili majengo haya yatumike kwa ajili ya mazoezi yetu ya utayari. Kwa hiyo waandishi wa habari, kama mnavyoona haya majengo ni miezi takriban miwili, mwezi takriban mmoja na nusu, haya majengo yanakwenda kukamilika.